Watoto wazuri, hamjambo? Unaona nilichokishika leo eh? Hili ni boksi lina mambo hilo. We acha tu. Fuatilia kipindi cha leo uone mambo mengi yanayotokana na hili boksi.
Mzee Kigo, naomba nikuulize.
Ehe.
Mimi nataka kujitegemea na niwe na mafanikio katika maisha yangu. Nifanyeje?
Unataka kujitegemea? Kivipi yani?
Niwe na mali pangu, nikiamua kupumzika, sitaki kukutana na yeyote.
Ehe. Toto Tembo, unafikiri kweli inawezekana?
Itawezekana tu Mzee Kigo.
Haya, kuwa mbunifu wa mambo mbalimbali katika biashara au kilimo.
Naweza kufanya biashara gani?
Ndio maana nimekwambia uwe mbunifu. Wewe fikiria mwenyewe mtoto anaweza kufanya biashara gani?
Kweli, nipo serious Mzee Kigo, usicheke.
Toto Tembo unachekesha sana.
Ngoja nikapumzike kidogo kwenye mti.
Hivi humu kuna nini? Pesa au panya? Nafikiri kuna pilau humu. Halafu kapandisha nani hiki kiboksi?
Yala!
Toto Tembo. Ah, pole sana. Vipi umeumia?
Nimeumia kidogo, ila nimeshtuka. Nilifikiri radi. Halafu imekuwaje hiki kiboksi kimetoka juu ya mti?
Ah.
Du, sijui ameniona. Ngoja nishukie upande huu wasinigundue.
Toto Tembo, vipi?
Ah, nimetoka mbali sana yani. Ah, nimechoka.
Mwenzio kadondokewa na kiboksi bwana, ameumia. Lakini huwezi kujua.
He.
Labda kuna mali humo.
Hebu fungua tuone.
Kuumia nimeumia mimi. Wewe una haraka ya kujua mali zangu. Hiki kiboksi hakikuhusu.
Kwa taarifa yako mimi ndo nimelidondosha hilo.
Wewe si umesema umetoka mbali, sasa ulikuwa juu saa ngapi?
Usinitanie, hiki kiboksi changu.
Mimi kimenidondokea na nimeumia.
Hiki kiboksi changu. Lete, lete bwana. Lete bwana.
Sasa nyie kwa nini mnagombana sasa? Ah.
Hiki kiboksi changu.
Ngedere, hebu tulia kwanza.
Ah, nilifikiri kuna pilau, kumbe shanga tu. Ngoja niende zangu, sijazoea ugomvi mimi.
Ngedere bwana, yaani kitu cha maana kwako ni pilau tu.
Ah.
Toto Tembo, ngoja mimi nirudi nyumbani. Nimefurahi sana, naona mmeacha kugombana nini. Maana kugombana gombana sio vizuri bwana. Sasa wewe endelea tu kuokota shanga zako. Nashukuru kwa kunisaidia bwana kupanda mahindi.
Usijali.
Haya, kwaheri bwana.
Nafikiri hizi shanga zitanisaidia kuishi mwenyewe. Unajua nikiziuza nitapata pesa. Lakini sasa nitaziuzaje? Wacha nikafikirie vizuri. Mimi napenda kweli kujitegemea mwenzenu.
Jamani Toto Tembo, yaani lazima nikutane na wewe. Sijui kwa nini. Umebeba nini?
Kibena, sijui nisemeje.
Sema tu.
Nimefurahi sana kukutana na wewe. Nilikuwa nakutafuta.
Haya, niambie kwanza umebeba nini?
Mbona una haraka Kibena?
Lazima niwe na haraka.
Ni hadithi ndefu kidogo. Kwa kifupi nimebeba shanga.
Sasa unazipeleka wapi?
Najua basi, hebu nishauri naweza kuzifanyia nini?
Toto Tembo unachekesha. Unabeba kitu bila kujua utafanyia nini. Hiyo ni biashara Toto Tembo. Unaweza kutengeneza mapambo, bangili, mikufu, watu wakanunua.
Kweli eh? Unataka kuniambia naweza kutajirika?
Kumbe je?
Jamani, kweli nimekubali ule msemo, kulala maskini kuamka tajiri.
Kweli, lakini ukilala bila kutafuta huwezi kuwa tajiri nakwambia.
I say.
Ukiamka tu unatakiwa uanze kutafuta.
Umesema kweli Kibena.
Toto Tembo na wewe.
Unajua kikiboksi nimekipata wakati namsaidia Mzee Kigo.
Umekipataje sasa?
Nimekwambia ni hadithi ndefu.
Ndio nataka unisimulie.
Hebu niache niimbe kwanza. Nikipata pesa, nitaweka akiba, nitaburudika, kila mahali nitafika. Nitaburudika, kila mahali nitafika. Fanya kazi, acha kulala. Fanya kazi, acha kulala.
Toto Tembo una sauti nzuri.
Jamani, kuna nini leo? Mbona Toto Tembo anaimba kwa furaha sana?
He, Kiduchu, umetokea wapi?
Wakati nipo nyumbani nimesikia sauti yako kwa mbali. He, kuna nini humo ndani ya boksi?
Wenzio tunashanga hapo, tunataka kutengeneza mikufu na bangili.
Ah, twendeni basi tukakae sehemu nzuri tutengeneze.
Toto Tembo, unalionaje hilo wazo?
Nafikiri ni wazo zuri.
Haya, twendeni. Da, hiki ni kituko kweli yani.
Ndiyo maana mimi sikutaka kutengeneza.
Unaweza basi. Au unasema Toto Tembo?
Mimi naona ngoja niende kwa bibi kuchukua mikufu na bangili tuangalizie.
Kibena nenda nenda, mfano kuleta, tunataka kujifunza. Kibena nenda nenda, mfano kuleta, tunataka kujifunza.
Toto Tembo, hii hapa chukua.
He, jamani, mizuri sana. Hivi, umemwomba bibi yako kweli? Usije kuchukua bila kuomba, itakuwa sio tabia nzuri.
Toto Tembo na wewe. Mimi siwezi kuchukua kitu bila kuomba. Bibi yangu mwenyewe ananijua. Siharibu kitu mimi. Nikichukua kitu chake nakirudisha salama.
Safi sana Kibena, kumbe una adabu eh?
Wewe ulifikiri sina?
Hivi tunaweza kuuza kwa bei gani kwa kila kidunguli kimoja?
Nadhani tufanye shilingi 1 kwa kila kidunguli kimoja, au nyewe mnaonaje?
Sasa kama ndo hivyo, inabidi tujue bangili moja ina vidunguli vingapi ili tujue wanauzaje.
Ni rahisi Toto Tembo. Nitahesabu vidunguli kwenye bangili. Kibena, hebu nipe hiyo bangili.
Ipi?
Hiyo hapo Kibena.
Ah, hii.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 13. Ah, niko wapi vile?
Kwa jinsi hiyo utahesabu siku nzima. Nadhani kuna njia nyingine ya haraka ya kujumlisha vidunguli vya rangi tofauti kuliko hii unayoitumia Kiduchu.
Ah, Mzee Kigo huyo labda atatusaidia.
Toto Tembo, bado umeng'ang'ania shanga zako?
Mzee Kigo, tunataka kutengeneza bangili na mikufu.
Bila shaka kabisa. Nitawafundisha njia rahisi jinsi ya kupanga na kuhamisha tarakimu. Ehe, afu kisha mtapata jumla yake kiurahisi.
Mzee Kigo naye kila kitu lazima atie hisabati.
Bangili hii ina vidunguli 29 vyekundu na tuna vidunguli 9 vya bluu. Umeona eh? Angalia, ninavyo viboksi vya makumi. Hivi vitatusaidia kuhesabu vidunguli. Tuweke vidunguli 10 hapa na 10 tena hapo. Hiyo ni 20. Haya. Halafu tumebaki na vidunguli 9 vyekundu. Kwa kuwa hizi 9 hazijafika 10, hatuwezi kuweka katika viboksi vya makumi. Unaona eh? Ehe. Halafu unaona hapa tuna vidunguli 9 vya bluu. Kati ya hivi vidunguli vyekundu na bluu tunavyo vya kutosha kujaza kiboksi hiki cha makumi. Sasa tunabeba hiki chenye makumi, tunakiweka pamoja na haya makumi mengine.
Unaona, tutaona sasa jumla tunapata ngapi.
Sasa tuna 10, 20, 30. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ni 38.
Ndiyo nimeanza kuelewa. Nimekumbuka mamoja, makumi, mamia na maelfu.
Ndio. Lakini ngoja sasa nikuonyeshe njia rahisi kuliko kuhesabu moja moja. Sasa tuiweke katika hesabu hizi za wima. Tunapaswa kuandika nini hapa?
Tuna vidunguli vyekundu 29 na vya bluu 9. 9 jumlisha 9 ni 18.
18.
Sawa. Sasa hapa tuna mamoja manane na makumi moja. Umeona? Sasa tutabeba kama tulivyobeba vidunguli. Sasa tuweke 8 upande wa mamoja. Tumebaki na kundi moja la makumi. Tunahitaji kujumlisha na makumi mengine kwenye upande wake. Kwa hiyo tunabeba na tunaiweka hapa. Umeona eh?
1 jumlisha 2 ni 3. Kwa hiyo 29 jumlisha 9 ni 38.
Umeona ilivyokuwa kazi rahisi eh? Kuliko kuhesabu moja moja utakesha kiduchu. Hiyo ndio inaitwa kupanga kwenye makundi na kubeba. Tumeelewana eh?
Ah, kumbe rahisi hivyo.
Kwa maana hiyo nitapata shilingi 38 tu. Siwezi hata kununua chane ya ndizi.
Du, pole Junior Jumbo.
Biashara. Biashara mahesabu, Junior Jumbo.
Ehe, na mkufu wa shingoni je, nitauza kwa shilingi ngapi?
Ngojeni mimi nijumlishe kwa kutumia njia ya kupanga kwenye makundi kama Mzee Kigo.
Jumlisha. Hiyo inaitwa kupanga kwenye makumi na kubeba.
Tuna vidunguli 36 vya njano na vidunguli 27 vya kijani. Sasa tupange katika makumi na mamoja. 10, 20, 30 na hizi 6, jumla na vidunguli 36 vya njano. Halafu 10, 20 na hizi 7, jumla nina vidunguli 27 vya kijani.
Twende sasa. Mamoja peke yake na makumi peke yake. Hey, jamani raha tupu. 6 jumlisha 7 unapata ngapi? 13. Katika 13 tuna mamoja matatu. Yaani nafurahi mwenzenu. Sasa ili 11 tunalibeba kulichanganya na wenzake kwenye upande wake. Sasa makumi matatu tukijumlisha na makumi mawili tunapata 50. Tukijumlisha na 11 tulilotoka nalo kule tunapata 60. Mimi nakwambieni ni rahisi. Hapo jibu ni 63. Tupo pamoja jamani?
Hii ina bei kubwa kuliko bangili. Je, tukiuza vyote kwa pamoja tutapata shilingi ngapi?
Mzee Kigo, nijumlishe na hii.
Kabisa, jumlisha. Ila sasa usitumie vidunguli. Namba zinapokuwa kubwa ni vigumu kuchora kwenye vidunguli vingi, si unajua? Kwanza unapoteza muda na nafasi katika daftari lako. Umeona? Wewe zipange kwa wima kama tulivyofanya hapo juu. Ukikosea nitakusaidia.
Kama mnavyoona vibox jamani, eh? Tulivihesabu vidunguli vya bangili. Vilikuwa 38. Kisha tulipata vidunguli vya mkufu 63. Najua mjachoka. 8 ukijumlisha na 3 unapata 11.
Katika 11 kuna mamoja moja na makumi moja. Sawa? Tunaandika moja kwenye mamoja kisha tunabeba 11 ili tuweke kwenye kundi la makumi.
1 jumlisha 3 jumlisha 6 ni 10.
Jumla ni 101.
We ni kiboko. Safi sana. Jamani, ngoja niwaache.
Oh, safi sana, shilingi 101. Sasa naona ni vyema tukatengeneza vya shingoni na mikononi. Tuviuze kwa seti, tutakuwa matajiri mara moja.
Lakini tunaweza kuviuza kimoja kimoja, au sio jamani? Au tuuze kwa seti?
Kibena na mawazo mazuri. Sasa tuache kufanya mahesabu, tutafute nyuzi tuitengeneze vya kwetu. Unapojumlisha kwa wima sema, sema, mamoja makumi mamia ndiyo. Ni muhimu kuyajua, ni muhimu kuyajua. Unapojumlisha kwa wima sema, sema, mamoja makumi mamia ndiyo. Ni muhimu kuyajua, ni muhimu kuyajua.
Kuna msemo wa Kiingereza unasema no pain no gain. Niliumia lakini kumbe kumetokea urembo mzuri namna hii. Du!
Kiduchu na Kibena, mambo?
Poa.
Mbona mimi unisalimii ngedere?
Samahani, nilikuwa sijakuona. Zile shanga ulikula? Ndio nini hivyo?
Da, mikufu mizuri namna hii mmeitoa wapi?
Tumetengeneza wenyewe.
Mmetengeneza nyewe wenyewe? Kweli nyie mahodari. Aise.
Da.
Mbona ngedere ushangai?
Na wewe
Wenzio wakifanya kitu kizuri wasifie. Acha roho hiyo ngedere.
huna lolote.
Sasa mmewezaje kuhesabu hivyo vidunguli?
Mzee Kigo alitufundisha kupanga kwa wima na kujua kujumlisha katika makumi na mamoja.
Ni kweli kabisa. Katika kujumlisha kwa wima ni muhimu kupanga mamoja na makumi. Mamoja na nini? Na makumi. Na unaweza ikaendelea, unaweza kupanga mamoja, makumi, mamia na hata maelfu.
Unajua Ankoti, mimi nakwambia kujumlisha kwa wima ni rahisi.
Naam. Ehe. Rahisi eh? Hebu waimbie.
Kujumlisha kwa wima, fuata mpango.
Fuata mpango.
Mamoja, makumi, mamia na maelfu.
Maelfu.
Kujumlisha kwa wima, fuata mpango.
Fuata mpango.
Mamoja, makumi, mamia na maelfu.
Sikiliza. Kuwa makini usikariri. Hebu elewa kujumulisha kwa wima, maana utaijua na kuomba andika 29 bila kukawia kwa wima jumulisha, tega sikio sikia. Ongeza namba 9 chini ya 29 pande mbili utaona makumi na mamoja. Mbili unaiona ni makumi na kwambia. Ngapi ukiulizwa 20 utasema. Hiyo namba 9 ni upande wa mamoja, wala usishangae moja moja zipo 9. Sasa jumulisha kwa mpango na kwambia, anza na mamoja 9 ongeza na 9. Ngapi utapata? Hapo ndipo kuna raha. Sasa unajua nini? Unajua nini? Unajua nini? 18 utapata. Andika hiyo 8 upande wa mamoja, 10 naibeba unaiweka upande wake. Makumi yanaongezeka yanakuwa matatu. Sijui unanielewa au unanichosha. Imba.
Kujumlisha kwa wima, fuata mpango.
Fuata mpango.
Mamoja, makumi, mamia na maelfu.
Maelfu.
Kujumlisha kwa wima, fuata mpango.
Fuata mpango.
Mamoja, makumi, mamia na maelfu. Kujumlisha kwa wima, fuata mpango.
Fuata mpango.
Mamoja, makumi, mamia na maelfu.
Maelfu.
Kujumlisha kwa wima, fuata mpango.
Fuata mpango.
Mamoja, makumi, mamia na maelfu.
Sikiliza.
Kujumlisha kwa wima, fuata mpango.
Fuata mpango.
Mamoja, makumi, mamia na maelfu.
Maelfu. Hey. Fuata mpango.
Mzee Kigo, nina habari nzuri.
Habari gani Toto Tembo?
Mzee Kigo, nikwambie kitu.
Kitu gani Toto Tembo?
Kitu nilichojifunza leo.
Si umejifunza kujumlisha kwa wima, kupanga makumi na mamoja? Si ndio?
Hapana Mzee Kigo, wewe subiri nikwambie.
Sasa umejifunza nini Toto Tembo?
Kuwa na maisha mazuri na yenye furaha kunahitaji umoja. Ukishirikiana na wenzako, mnasaidiana na mnajifunza vitu vingi.
Ni kweli Toto Tembo ulivyosema. Upo wakati ambao unabidi ufanye vitu kwa kujitegemea.
Na wakati mwingine inabidi ufanye vitu kwa umoja kwa kushirikiana na wenzako. Viumbe tunategemeana, Toto Tembo.
Ni vizuri kushirikiana, kufundishana mambo mazuri na unajifunza vitu vingi vizuri.
Haya.
Kujumlisha kwa wima, fuata mpango.
Fuata mpango.
Mamoja, makumi, mamia na maelfu.
Maelfu. Hey. Fuata mpango.
Watoto wazuri, si nimependeza eh? Jamani, ushirikiano mzuri sana jamani. Leo tumejifunza vitu muhimu. Tulijifunza kujumlisha kwa kubeba. Tukijumlisha mamoja na yanazidi 10, tunabeba hiyo 10 kupeleka kwenye sehemu ya makumi. Mnajua kwamba tunaweza kubeba hata kwa mamia na maelfu? Tunabeba toka makumi kupeleka mamia na toka mamia kupeleka maelfu hivi hivi. Jamani. Watoto wazuri, hamjambo? Jamani, ya leo kali. Si nilikuwa natangaza mpira kati ya Kokotoa na Matimbwa Football Club. Si wakaanza kugombana. Jamani watoto, msigombane. Hebu tuwaone wao walitatua vipi ugomvi wao. Anakwenda na mpira. Anakwenda na mpira pale. Anakwenda na mpira pale. Huyo. Ni goli. Ni goli wasikilizaji jamani.
Refa, hakuna dakika za majeruhi bwana.
Mpira umeisha nyinyi. Asiyekubali kushindwa sio mshindani.
Nyinyi hamna kitu, mmebahatisha goli la mwisho.
Imetosha, imetosha. Haya, kila mtu aende kwao kimya kimya hapa.
Ila tulikuwa na bahati.
Yaani kama miujiza vile. Aisee, ni haki yetu kusherehekea.
Ila bado kidogo tumalize vibaya. Uliona alivyokuwa na hasira?
Unajua hii ni michezo ya kirafiki ya kutuweka pamoja, kututenganisha. Ila sasa naona kusudi lote la urafiki linaanza kupotea.
Ni kweli Koba, hata leo hatujachana vizuri. Mimi nafikiri tusawazishe hii hali kabla tujacheza nao tena.
Sasa tufanyeje?
Tufanye kama sherehe hivi.
Pange sherehe.
Ndiyo, sherehe.
Sawa kabisa. Tuandae sherehe kwa ajili ya kila mmoja wetu. Badala ya kusherehekea ushindi, tusherehekee umoja wa watoto wote. Sasa unajua nini? Mimi nitapika na mama ndege.
Na mimi nitaenda kualika Matimbwa. Kibena, mbona umechelewa?
Si nilipita kwa Ngedere? Si ndo akanipa hizi zabibu.
Naomba moja.
Tamu. Tunaweza kupata zingine kwa ajili ya sherehe.
Mbona zipo nyingi tu.
Basi tutaenda wote Kibena kuchukua zabibu.
Jamani, mna uhakika pilau lipo kwenye sherehe? Sitoi zabibu zote hizi bure bure tu.
Ngedere, wewe wala hata usijali. Tupo vizuri.
Pilau.
Hii, zabibu zipo nyingi hapa. 1, 2, 3.
Hii itachukua siku nzima. Angalia zilivyo nyingi.
Kila kichane kina zabibu 10.
Kwa hiyo tuzihesabu katika makumi.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Aha, kwa hiyo jumla ni 60.
Kibena, ukiongeza zabibu mbili zilizokuwepo peke yake, tunakuwa na makumi 6 na mamoja mawili. 62.
62.
Hizo zabibu nyingi zitatutosha na kuzidi. Mimi naona hatuhitaji zilizokuwa peke yake. Ngoja tuzile sasa.
Jamani, mimi hamnipi.
Aya, kichani chote kimeachia. Sasa tuna zabibu 10 zilizoko peke yake.
Mnaweza mkazila zote pia.
Hapana, tunazihitaji kwa ajili ya sherehe. Baraka, mpe moja tu.
Aha, kichani kimoja cha zabibu kiliachia. Hiyo inamaanisha tuna vichani 5 vilivyokuwa katika makumi na zabibu 9 zilizokuwa peke yake, kwa sababu Ngedere kachukua moja. Sasa katika zile 10 zilizoko peke yake, kwa hiyo tuna zabibu 59 jumla.
Hizo zabibu nyingi sana.
Wako Kokotoa wasimulie wenzio, sisi hatubahatishi, tunafanya mazoezi ya nguvu.
Naitwa Kiduchu bwana.
Kwanza umekuja kufanya nini? Sisi hatupendi ugomvi.
Sijaja kwa ugomvi. Nimekuja kualika kwenye sherehe yetu itafanyika leo saa 7 mchana kwetu Kokotoa.
Sherehe?
Ubongo Kids, Ubongo Kids, palalalala, palalalala, palalalala.
Palalalala, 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 palalalala.
Mama Ndege, umeonana na Koba?
Sikuwepo nyumbani siku nzima naangalia kitu maalum cha kuwapa watoto wangu. Unajua leo wanafanya mtihani wao wa kwanza.
Mtihani?
Ndiyo. Watoto wangu wana akili sana, unajua hilo. Nataka wawe ndege wa kwanza kufika chuo kikuu. Kwa hiyo leo wanafanya mtihani wao wa kwanza.
Ah, kila la heri. Unajua, juisi ya zabibu huwa inanisaidia kufikiri vizuri zaidi. Labda uwatengenezee juisi ya zabibu, nitakupa hizi zabibu zangu.
Ah, zitatosha kweli.
Oh, watafurahi sana. Asante sana eh. Hizo zabibu 9 zinatosha. Naweza kuchukua hizo hizo 9.
We chukua tu. Tunazo za kutosha kwa ajili ya sherehe. Ngoja kwanza, hamkusema kwamba mama ndege anapika pilau? Au mnanitania? Kwani kuna pilau kwenye hii sherehe?
Sherehe? Sherehe gani?
Koba alisema anakuja kwako kukualika, na alikuwa anategemea mtapika pilau pamoja.
Jamani, hata sikujua. Basi ngoja nikamsaidie kupika pilau. Naweza kuwaleta watoto wangu kwenye sherehe wakimaliza mitihani. Watafurahi hao.
Watoto wako wanakaribishwa.
Jamani, inabidi tuwe makini, zabibu ngapi zinabaki?
Tulikuwa na zabibu 59 kabla mama ndege hajaja.
Mama ndege kachukua zabibu 9.
9 toa 9 ni
0.
5 toa 0 ni Zabibu 50 zimebaki.
5. Zimebaki zabibu 50.
Du, zabibu nyingi sana.
Wasipokuja je?
Mapera, mapera, mama kapika ugali na kachumbari ya nyanya. Nifiche hapa, nifiche hapa. Nifiche hapa, nifiche hapa. Kama hutaki niambie, nikae chini nilie. Hi hi hi. Kama hutaki niambie, nikae chini nilie. Hi hi hi. Why are you so sad, Kiduchu?
Nimewaalika Matimbo kwenye sherehe. Sijui kama watakuja. Wasipokuja je?
Watakuja tu.
Sisi tunaweza kuja ila tukialikwa.
Mbona wote mnakaribishwa? Tena walete na wenzenu. Sherehe itakuwa nzuri hiyo.
Yay! Sherehe, sherehe!
Sherehe, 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 sherehe.
Da, unajua kudaka wewe.
I can juggle too.
Haya basi, jaribu.
Zabibu zitakufaa? Naona kaa saizi yako hizi. Hebu mpeni Dachura zabibu 5.
Jamani, Dachura atazichezea tu. Zabibu hazitatosha kwa sherehe.
Akimaliza kuchezea si atakula? Mpeni bwana. Hizi zabibu nyingi sana.
Tumebakiwa na zabibu ngapi Kibena? 0 5 ni sasa hapo tunafanyaje Kibena?
Tuna vichane vitano, kila kimoja kina zabibu 10. Unaona eh? Kwa hiyo nimechukua kichane kimoja kutoka kwenye hivi vichane vitano, nikakivunja kwenye mamoja. Umeona? Kwa hiyo hivi vichane vinne vipo kwenye makumi. Kwa hiyo tuna mamoja 10.
Hapo sasa tunaweza kutoa 10 toa 5 ni 5.
4 toa 0 ni 4.
50 toa 5 ni 45.
Unaona eh? Bado zinatosha. Umenishitua.
Mnaenda wapi nyie? Tena mna haraka kweli aisee.
Tunapeleka zabibu kwenye sherehe.
He, jamani, zabibu. Yaani huwezi amini. Sijawahi onja zabibu, naziota tu.
Ankoti, naomba utusamee, zabibu ni za sherehe.
Ah, jamani. Hamtaki kunipa zabibu na hamjanialika kwenye sherehe. Upweke unauma, upweke unauma.
Jamani Ankoti, usihuzunike. Kwa zabibu moja tunaona karibisho katika sherehe.
He, vipi? Imeenda wapi? Mbona sijaonja hata ladha yake?
Ona hiyo inamfita kwenye shingo yako.
Jamani, leo sio siku yangu ya kuonja zabibu.
Ah, mdomo wako mkubwa sana Ankoti kwa zabibu moja. Kwa hiyo ungehitaji zabibu 5 kujua ladha yake.
Ngedere.
Asante ase. Asante, nitakuja. Tamu. Sawa, tutaonana baadaye kwenye sherehe.
Tumebakiwa na zabibu ngapi?
Sikiliza Baraka, tulikuwa na zabibu 45. Mbili zikaanguka, tukabakiwa na 43. Mara ya kwanza tukampa Ankoti moja. Tumebakia na 42. Baadaye tukampa 5. Ngoja tuhesabu sasa. Umeelewa? 2 toa 5 ni
Hatuwezi Kibena, tunahitaji kuchukua kutoka makumi.
sawa. Tunachukua 11 kwenye makumi 4. Sasa tuna mamoja 12. Huku sasa tunabaki na makumi 3. 12 toa 5 ni
7.
7.
Kwa hiyo tumebakiwa na zabibu 37.
Nasikia kaharufu kazuri.
Pilau tamu hili. Mtajiramba nakwambia.
Leo taonja mapishi yangu.
Koba na wewe, mimi ndio mpishi mwenyewe.
Vipi Kiduchu, Matimbo anakuja?
Nimewaalika. Alafu sio hao tu, nimewaalika Toto Tembo, Dachura na wanyama wengine wengi tu.
He, watu wote hao.
Watu wote hao.
Jamani, hii ni sherehe na sherehe ni watu.
Ngoja niweke zabibu mezani. Zabibu zetu.
Pilau!
Ha! Wameiba zabibu ngapi?
Haya sasa, tulikuwa na zabibu 37. Tumebakiwa na zabibu 19. Kwa hiyo 37 toa 19.
Tukokotoe, tuna 30 na mamoja 7. Tunatoa 11 na mamoja 9. 7 toa 9.
Usijali. Tunaweza kuchukua kutoka makumi. Tunachukua 11 kutoka kwenye makumi matatu na kuipeleka kwenye mamoja.
17 toa 9 ni
8.
8.
Tumebakia na 20. 2 toa 1 ni 1.
1.
1.
Kwa hiyo jibu ni 11 na mamoja 8.
18.
Wamechukua zabibu 18. Jamani, pilau imemwagika na hata zabibu hazitoshi kwa kila mgeni kupata angalau moja. Da,
Tuzikate nusu kwa nusu au?
Watatuona kama tunawadharau hivi, alafu hatutaki kuishi nao kwa amani.
aibu! Ngoja nijifiche, sitaki hata nione.
Pilau ilikuwa tamu, umetoa wapi?
Ujue nini, wenzenu jana tulijua tutashinda, tukaandaa vyakula kila kitu kusherekea ushindi.
Leo sisi wote washindi.
Hata sisi tumefurahi sana kuonana na nyie. Hebu tuimbeni bwana, hamna sherehe bila kuimba. Unajua Ankoti, mimi nakwambia kutoa kwa kuchukua ni rahisi.
Naam. Waimbie basi.
Unapotoa kuchukua, fuata mpango.
Fuata mpango.
Mamoja makumi mamia na maelfu.
Maelfu.
Unapotoa kuchukua, fuata mpango.
Fuata mpango.
Mamoja makumi mamia na maelfu.
He, sikiliza. Nakwambia sikiliza, hakika ninasema kutoa kwa kuchukua kweli kuna maana. Mfano huu ninakupa tena utaeleweka. 36 toa 9 jibu tunalitaka. Hebu tupange kwa wima, hakuna kuchelewa. 6 ni mamoja, hapo imetulia. 3 ni makumi, kweli nakwambia. Ngapi tutatoa?
Tutatoa 9.
Ngapi tutatoa?
Tutatoa 9.
Hehe, hebu fuatilia. 6 toa 9 inawezekana?
Haiwezekani.
Sema tena.
Haiwezekani.
Sema tena.
Haiwezekani.
Ehe, tufanye nini sasa? Tufanye nini sasa? Upande wa makumi nitaufikiria.
11 utachukua.
Nitaweka hapa upande wa mamoja. Nadhani umeelewa. Na haya mamoja 6 inakuwa 16. 16 toa 9.
Hapo itakuwa 7.
Kwa hiyo mamoja 7 hapo nimekubali. Upande wa makumi 11 limepungua. Makumi mangapi yamebakia?
Mawili yamebakia.
Ehe, sijasikia.
Mawili yamebakia.
Ehe, mmepatia. Upande wa makumi 2 utaiona. He, unashangaa unapigwa na butwa. 36 toa 9 jibu 27. Mpango tumeufuata ndio maana tumepata.
Unapotoa kuchukua, fuata mpango.
Fuata mpango.
Mamoja makumi mamia na maelfu.
Maelfu.
Unapotoa kuchukua, fuata mpango.
Fuata mpango.
Mamoja makumi mamia na maelfu.
He, sikiliza.
Unapotoa kuchukua, fuata mpango. Mamoja makumi mamia na maelfu. Unapotoa kuchukua, fuata mpango. Mamoja makumi mamia na maelfu. Jamani, nimeshiba. Pilau lilikuwa na ladha nzuri. Na zabibu nazo tamu. Jamani, mnakumbuka tulijifunza kuhusu hesabu za kubeba? Leo tumejifunza kuhusu hesabu za kuchukua. Kama mamoja yakiwa machache katika kutoa, unachukua kutoka kwenye makumi. Makumi nayo yakiwa machache, unachukua kutoka kwenye mamia. Na mamia yakiwa machache, unachukua kutoka kwenye maelfu. Jamani, si mmenielewa? Haya jamani, kwaherini.
Tufahamiane jamani. Nyie mnatufahamu, sisi hatuwafahamu. Tutumie picha yako au video yako wakati unatuangalia. Tueleze mtazamo wako katika kipindi chetu. Unapenda nini? Umejifunza nini? Kutupatia picha yako au video yako, tumia email yetu au Facebook hiyo hapo. Ni muhimu jamani, usikawie.
Kutatua, kujiuliza kwa nini ni lazima kutafakari.
Kuwa wa kwanza kujua wakati video mpya za Ubongo Kids ziko hewani, jiunge na Ubongo Kids YouTube leo. Ni rahisi sana. Ingia kwenye app ya YouTube kwenye simu yako au kompyuta yako, kisha andika Ubongo Kids na utapelekwa kwenye ukurasa wetu. Bonyeza subscribe au jiunge, kisha anza kuangalia video za Ubongo Kids. Usikose kuelimika na kuburudika na Ubongo Kids YouTube. Inanoga!